Lakini msimu huu tunalifanya tena kwa ukubwa na ubora wake zaidi. Kwanza kuna ongezeko la idadi ya timu kutoka timu 12 msimu uliopita, timu 8 mpaka hivi sasa timu 16. Hiyo ni dhahiri shahiri ya kwamba matawi wameipenda hii bidhaa na wako tayari kuitumikia. Lakini ongezeko la pili la ubora ni zawadi zinazotolewa. Msimu uliopita tulitoa kombe na medali, lakini msimu huu tumepata mdhamini ambaye anakwenda kuongeza thamani kwenye shindano letu. Mdhamini ambaye anatoa shilingi milioni 2 kwa bingwa, mdhamini ambaye anatoa shilingi milioni 1 kwa mshindi wa nafasi ya pili. Na hatuna budi Simba Sports Club kuishukuru na kuipongeza benki ya CRDB kwa kudhamini bonanza letu hili na kulipa thamani. Wamedhamini bonanza lote kwa ujumla, lakini haikuishia hapo, wamekwenda kudhamini na zawadi vile vile, ili watakaoshiriki bonanza lile wasitoke kinyonge, waondoke na kitita cha shilingi milioni 2. Sasa hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba bidhaa hii imekuwa ni bidhaa bora kiasi cha kuweza kuyavutia makampuni na kuwekeza fedha katika bidhaa yetu hii bora. Sisi management tunajivunia, lakini tunawashukuru sana CRDB kwa kutambua fursa iliyopo hapo na kuamua kuwekeza fedha. Kwenye matawi huku ndiko wanapatikana wanachama na mashabiki wengi ambao ndio wateja wa benki ya CRDB kupitia kadi za CRDB za Simba Sports Club. Kwa hiyo wamekuja sehemu sahihi, na sisi wanachama na mashabiki wa Simba jukumu letu la msingi ni kuwasaidia CRDB kuyafikia matawi mengi zaidi na kuwashawishi wanasimba wengi zaidi kufungua akaunti zao katika benki ya CRDB.
Msemaji,
Msemaji, mmefanikiwa leo hii kutambulisha wachezaji wawili, Yakoub Suleiman pamoja na Wilson Nangu. Tueleze namna ambavyo mlipambana na JKT kuwapata wachezaji hao, kwa sababu waliowatambulisha bado wanaendelea nao, lakini pia mmedhamiria nini msimu huu kwa upande wa Simba? Mmeongeza vyuma vingine leo hii.
Maswali ya bonanza na wiki ya Simba yamekwisha.
Tunaendelea nayo.
Tunaendelea na tiketi zinaendeleaje?
Twende kwenye sequence.
Tiketi zinaendeleaje kuhusiana na wiki tukiangalia zimebaki siku 7. Semaje kuelekea kwenye kilele cha Simba Day?
Ya, mauzo ya tiketi yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. So far tumemaliza tiketi za Tanzanite za 300,000. Tumebakiwa na tiketi za madaraja mengine yote ikiwemo Platinum, mzunguko, VIP A, B pamoja na VIP C. Rai yangu kwa wanasimba ni kuendelea kununua tiketi kwa wingi, na kwa sasa mwanasimba unatakiwa kununua vitu viwili muhimu. Cha kwanza ni kununua jezi, cha pili ni kununua tiketi. Kama umeshanunua jezi yako, kinachofuata kununua ni tiketi yako ya Simba Day. Lakini kumekuwa na mashaka, watu wengi wamekuwa wazito kufanya maamuzi kwa sababu tarehe 10 ya mwezi wa 9 ni siku ya kazi, kwa maana ya Jumatano. Kwa hiyo kuna wengine hapo wanawaza kazini itakuwaje na kina nini. Mimi niwaambie wana Simba, kazini kwako fanya chochote unachoweza kufanya, uje Simba Day tarehe 10. Toroka, omba ruhusa, jivunje, anza, yani chochote kile fanya ili uje kwenye Simba Day. Hili ndiyo tukio letu sisi wana Simba, hii ndiyo siku yetu sisi wana Simba, na hii ndiyo siku bora zaidi sisi wana Simba. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ile itakufanya mwana Simba usije uwanjani. Lakini kwa kutambua siku hiyo, tumebadilisha ratiba yetu kidogo. Burudani hazitaanza mapema sana kama inavyokuaga weekend. Burudani zitasogea mbele kidogo ili kuwapa nafasi watu kuingia. Lakini kwa wale wa Platinum tumeandaa utaratibu wa aina mbili. Kuna gari ambayo itaondoka hotelini Serena majira ya saa 7 mchana kwenda uwanjani, na gari ya pili ama magari ya pili yataondoka hotelini Serena saa 10 jioni ili kuwapa nafasi wale wote ambao watakuwa wametingwa na kazi, basi wapambane pambane mpaka saa 9, 9 nusu waondoke kazini waje kwenye magari twende uwanjani. Tunajaribu kuadjust ratiba kadri inavyowezekana ili kila mwana Simba aweze kuhudhuria tukio hili.
Mauzo ya jezi.
Tumeona wasemaje kwenye A-list, tumeona yuko Mbosso, watu kimya. Imekuwaje tena semaje mmeenda kumchukua Mshedede?
Ya kwanza, Mbosso ni mwana Simba mwenzetu na sisi huwa tunapenda Simba Day tukaimbiwa na mwana Simba mwenzetu. Kwa hiyo Mbosso amekidhi vigezo vya kimataifa. Yani sisi tuna kitu kinaitwa ISO, yani International Standard. Sasa Mbosso amequalify kwenye international standard, kwa hiyo anastahili kuja kuimba kwenye Simba Day. Lakini utakapozungumzia msanii bora, utakapozungumzia msanii mzuri hivi sasa Tanzania, huwezi kuacha kutaja jina la Sudi Mbosso, jina la Mbosso. Kwa hiyo basi tumezingatia vitu vingi zaidi. Kwanza ni mwanasimba mwenzetu, lakini ndiyo msanii ambaye kwa hivi sasa anafanya vizuri kuliko wasanii wote Tanzania. Yaani unapenda ndo hivyo, haupendi ndo hivyo. Hakuna msanii ambaye anafanya vizuri hivi sasa Tanzania kuliko Mbosso. Anafanya vizuri ya kiwango cha hali ya juu mno. Na Simba ni tamasha kubwa, Simba Day. Simba Day tunatakiwa tuimbiwe na msanii mkubwa anayefanya vizuri kwenye wakati husika. Kwa hiyo Mbosso anakuja kuwatumbuiza wana Simba. Pale Mbosso atatupa power. Mbosso atatuimbia Aviola. Mbosso atatuimbia Seleman. Mbosso atamwimbia Asumani. Mbosso atatuimbia nyimbo zake zote bora na nzuri, ikiwemo Mary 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 Ja.
Na Viola mnaipenda Viola?
Vibaya nyimbo yetu.
Tunaelekea kwenye Simba Day, lakini bado klabu ya Simba haijamaliza usajili. Leo hii mmewatambulisha Yakoub Suleiman lakini na Wilson Nangu. Huu ni usajili wa namna gani katika kikosi cha Simba?
Usajili tumemaliza bila shaka. Nafikiri hawa ni wa mwisho, lakini sina hakika sana kwa sababu tunaweza tukafyatua mtu mwingine yoyote yule, kwa sababu fedha bado tunayo na nafasi tunazo. Yote kwa yote ni kwamba Nangu pamoja na Yakubu ni moja kati ya sajili bora sana ambayo tumeifanya. Nangu kijana mdogo mwenye uwezo mkubwa, kijana mgumu kweli kweli, ana roho saba, ana roho za paka, ana uwezo wa kufanya mambo magumu na makubwa, ana uwezo wa kuingia ufunguni kwa mtu akachukua mali, ana uwezo wa kushindana, ana roho ya ushindani kweli kweli, ni mchezaji katili, ni mchezaji mgumu, ni mchezaji wa kileo, ni mchezaji wa kisasa, ana nguvu, ana maarifa, ana maamuzi, ana akili, ni mchezaji wa daraja la juu kweli kweli ambaye Simba tumempata. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi, anacheza namba 2, anacheza 3, anacheza 4 na 5. Ni mchezaji ambaye anafaa kwa matumizi ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa Yakubu Suleiman ambaye kwa sasa ni Tanzania One, amekuja kwenye timu ya maisha yake, amekuja kwenye timu bora kweli kweli. Nchi hii hauwezi kuwa golikipa mzuri kama haujapitia Simba Sports Club. Hauwezi kupewa hadhi ya Tanzania One kama haujachezea Simba Sports Club. Ukisikia Tanzania One unazungumzia Simba Sports Club. Ukisikia hawa wakina Mwameja, ukisikia wakina Pazi Faza, ukisikia wakina Juma Kaseja, ukisikia wakina Aishi Manula, ukisikia wakina Mambo Sasa, wote hao ni Tanzania One ambao wamepita Simba Sports Club. Kwa Yakubu ni golikipa mzuri mwenye hadhi ya kuwa Tanzania One, lakini Tanzania One angeupata wapi? Anakuja kuupata Simba Sports Club. Kwa hii leo tumemtambulisha na hii leo tumeshampa cheo cha kuwa Tanzania One. Ni kwanza umri wake mdogo, lakini uwezo wake ni mkubwa kweli kweli. Na Yakubu hahitaji maelezo mengi, Afrika nzima inamfahamu. Kama haumfahamu Yakubu, nenda kaiangalie CHAN. Kazi kubwa ambayo aliifanya kweli kweli ya kuisaidia Tanzania hadi kufika hatua ya robo finali. Kwa hiyo Yakubu anakuja kuongeza thamani kubwa sana kwenye eneo la goalkeeping. Yakubu anakuja kusaidiana pakubwa sana na Musa Kamara Pinpin pamoja na Abel Hussein. Anakuja kuimarisha safu yetu ya ulinzi ya Simba Sports Club. Yakubu tumepata mtu wa maana kweli kweli, kijana mdogo, uwezo mkubwa, golikipa wa kisasa ambaye juu anasafiri, chini anatambaa, mbali anaokoa.
Msemaji, umetaja majina ya wachezaji wengi lakini hapo sijakusikia ukimtaja kijana Ali Salim.
Taarifa yake tutaitoa. Tuendelee kuwa na subira.
Msemaji, imekuwa rahisi kiasi gani kuwatoa wachezaji hao walio bora JKT? Imekuwa ni urahisi au ugumu kiasi gani?
Mchezaji mzuri hauwezi kumpata kwa urahisi. Mchezaji mzuri lazima ustruggle, Lazima upambane kweli kweli. Yakubu ndo ilikuwa roho ya JKT Tanzania. Nangu ndo ilikuwa roho ya JKT Tanzania. Kwa hiyo singekuwa rahisi kuwatoa hao wachezaji kutoka JKT, na JKT hawana njaa fedha. Hatimaye wakakubali, wakawaachia vijana, na sasa vijana maisha yao yamebadilika, wamekuja ndani ya Simba Sports Club. Ni wachezaji ambao wamekuja kuongeza thamani kubwa mno ndani ya Simba Sports Club. Wana Simba waendelee tu kununua tiketi, watamuona Nangu kwenye Simba Day, watamuona Yakubu kwenye Simba Day, wataona vijana wao wakitakata Benjamin Mkapa.
Semaji, watu hawajabahatika kuiona Simba, kwa mashabiki na Watanzania kwa ujumla. Simba inafananaje? Ingawa tu tupe picha kuelekea Simba Day, yani mtu ambaye kashakata tiketi anaenda kuona Simba ya namna gani?
Kwa yule ambaye kwanza hatokuja Benjamin Mkapa tarehe 10 kwenye Simba Day, huyo ni mtu ambaye amepata hasara yeye na maisha yake yote, kwa sababu anakosa kitu bora na kitu cha maana kweli kweli. Siwezi kukuelezea Simba hii inafananaje, lakini nataka tu uondoke na picha hii ya kwamba tuna timu ya kiwango cha hali ya juu mno. Tuna timu bora kweli kweli. Yaani mpaka inafikia mahali sisi tunatamani tubadilishane na Manchester United. Sisi twende EPL, yeye aje huku apambane na JKT Tanzania.
Kwamba kina Onana waje huko.
Ujue hiyo timu sio ya kawaida. Timu ya kiwango cha daraja la juu kweli kweli. Na mimi nisimalize maneno. Wana Simba wanunue tiketi waje waione Simba yao. Simba ambayo imekamilika. Hapa nazungumzia Simba ya Yakubu Suleiman Tanzania 1, Simba ya Wilson Nangu, sio Wilson Uruma, Wilson Nangu. Hapa nazungumzia Simba ya Yusuf Kagoma. Hapa nazungumzia Simba ya Elie Mpanzu. Sijamtaja Kante hapo, sijamtaja Jonathan Sowah. Sasa yani wewe mwenyewe tunapaswa kuogopa. Hii Simba ni ya kiwango cha kutisha vibaya mno. Watu waje waione Simba yao.
Msemaji, kwenye vitu ambavyo vinaenda mtandaoni sana ni jezi za kuskani, lakini mashabiki wamekuwa na maswali kadhaa.
Semaji, umesema taarifa ya
Kwanza ni kwamba kwa nini wakiskani zinakuja taarifa za Diadora na si taarifa za Simba? Lakini pia swali la pili lilikuja kwa baadhi ya mashabiki wanaoji why Diadora amekaa hapa kwenye jezi yenu. Unaweza ukatusaidia kwa niaba yao?
Hii ni jezi yetu. Kwa hiyo tunaweza kuamua Diadora tukamweka hata kwenye meno. Kwa hiyo wala usihofu. Tunapanga sisi Diadora akae wapi. Kuna siku tutambandika kwenye macho. Kwa hiyo wala tusio na shaka.
Na kwenye kuscan
Na kuhusu kuskani, kwa nini
Sasa ndio anayetengeneza. Sasa nataka zije taarifa zani hapa za mapunda. Hapa inakuja taarifa ya Diadora. Ndio alotengeneza jezi.
na kwenye mauzo hapo semaji,
Mauzo yanakimbiza vibaya mno. Watu wametajirika. Watu wametajirika.
nyekundu imekuwa adimu.
Ukimpa mwana Simba, ukiambia mwana Simba chagua nikupe kilogramu 1 ya dhahabu au nikupe jezi nyekundu ya Simba, anachagua jezi nyekundu ya Simba kwa sababu ya thamani iliyokuwa nayo hiyo jezi. Jezi imependwa vibaya mno. Jezi inavaliwa, yani imevaliwa kwa kweli jamani.
Yes, imeenda.
Yani mpaka sijui nisemeje, sije nikamaliza maneno, lakini kusema kweli Jayrutty anastahili pongezi kubwa sana. Simba tumevaa jezi nyingi bora, lakini hii ni jezi bora ambayo hatujawahi kuivaa Simba kwa miaka 89 ya klabu yetu. Ubora upo kwenye design, ubora upo kwenye material, ubora upo kwenye mchoro, ubora upo kwenye mpangilio wa rangi, ubora uko everywhere. Mwaka huu Simba tumetisha vibaya mno.
Semaji, umesema kwamba taarifa ya Ali Salim itatoka. Thank you kwa upande wengine wa wachezaji zimeishia hapo ama tutegemee kushuhudia?
Thank you na usajili zitakamilika ama zitakoma dirisha la usajili likifungwa. Kwa hiyo kwa sasa milango iko wazi. Unaweza ukampenda mtu ukamsajili. Kuna mtu unaweza ukamwona huyu mbona kama Bobish siwezi kwenda naye, ukamnyoa. Kwa hiyo thank you zitakamilika dirisha likifungwa, na welcome zitakoma dirisha likifungwa.
Asante semaji.
Kuna yule mchezaji kocha anamtaka yule X Factory, bado mko sokoni kumtafuta
mchezaji ambaye
Nani?
mchezaji X ambaye kocha anamhitaji, bado mko sokoni kumtafuta
Mchezaji gani?
X Factor.
X Factor.
X Factor.
Nitawakutanisha na mwalimu mumuulize vizuri.
Na hajaleta kwani Ile inaitwaje?
Nitawakutanisha na mwalimu, vuta subira.
Kwa sababu mwalimu alisema kwamba
Inaitwaje? Mwalimu alisema
Alikwambia wewe?
kwenye interview ambayo ilifanywa.
Sasa mimi nakukutanisha naye mwalimu, uzungumze naye mwenyewe.
Sasa na expert.
alileta mapendekezo.
Anaweza akakutajia mpaka jina pengine. Kwa hiyo usikate tamaa.
Semaji nangu hujampa jina la
Swali litunze. Nani?
Tunaenda na ukuta gani Simba?
Nangu, hujampa jina la nani na
Ukuta iliko sio
Nangu.
ukuta Tariko umekufa sasa hivi.
Anangu. Ukuta wa Yeriko umeondoka.
Mwingine huo tunaenda ukuta gani?
Yule ni The Rock. Yule Nangu nitamtafutia.
Nangu.
Ila ukuta
Ila ukuta wa sasa hivi
Kwa sasa ni Mpalianda, lakini baadaye nitamtafutia jina lake safi tu. Ila kwa sasa tunatumia Mpalianda.
The Rock ndio
hiyo nyundo aingie semaji. Nyundo aingie.
Nyundo.
Nyundo hata kigonga nyundo haiwezi kuingia. Yaani hata kuja na nyundo akigonga hapo kwenye huo ukuta hautoboki.
The Rock
Eh?
Nyundo.
Leo amekujibu kwenye
Wamejibuje?
Wamesema vichwa vyote viwili wanapiga, vichwa vyote viwili
vichwa vyote viwili ambavyo unavijua wewe. Vichwa vyote vile ambavyo unavijua.
wanapiga.
Serious.
Mbagala leo amesema, mwambieni bwana vichwa vyote viwili ambavyo yeye anavijua sisi tunapiga.
Mbagala wamejibu.
Kwa nyuma ya mgongo. Kwa nyuma ya mgongo vyote vichwa vinapigwa. Amekujibu semaje?
Serious.
Wamesema ndio, video zipo.
Tukuwekea uone.
Nikusikilizishe?
Vichwa viwili.
Vichwa vyote viwili.
Okay, Mungu.
Umeshtuka sasa. Kweli?
Mbona umeshtuka sana?
Mbona umeogopa?
Mbona umeshtuka sana?
Nimeogopa. Wanataka kweli kichwa.
Hivi hapa.
Si hao wanasema.
Sawa.
Mmepokea?
Kichwa kipo. Kichwa kipo.
Cha kwako wapige.
Tutawapa. Kichwa kipo. Kichwa kipo. Kuna vitu sio vya kunyimana.
Mtajimana.
Semaji wao, mbona unatuweka dilema?
Mtu anataka kichwa, unamnyimaje sasa? Tampa.
Utawanyima vyote lakini
Kichwa unampa tu mtu.
Waseme nacho.
Aishagile.
Jibu ni moja, vichwa watapewa.
asihangaike nacho.
Tutawapa, tutawapa. Kwa moyo mmoja.
Vichwa vipo, vichwa vipo sio vya kutosha.
Vipo Kinyago, andaa kichwa. Kuna watu wanataka. Jamani, asanteni.